Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya poa sana, basi huwezi kuacha kumtaja mwanamuziki Harmonize kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana katika game la Bongo Flava na amekuwa akitajwa kuwa huenda ndiye atakayekuwa msanii ambaye atalisi kiti cha mwanamuziki Diamond Platnumz. Haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mwanamuziki Harmonize kuwa akifanya poa sana kazi zake za muziki. Wengi wakasema huenda Harmonize amelisi yale manjonjo na zile tabia za mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia jambo ambalo unatakiwa kulikumbuka ni kuwa bila Diamond Platnumz basi Harmonize asingefika sehemu ambapo amefika kwa muda huu. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize. Hii inatokana na juhudi zake za kazi ambazo amekuwa akizifanya. Wengi wamekuwa wakisema Harmonize ni kijana wa kuigwa, lakini pia wengi wameenda mbali zaidi na kusema kuwa Harmonize kwa sasa amekuwa ni msanii mkubwa sana ambaye anatakiwa aangaliwe kwa jicho la tatu. Wengine wamekuwa wakimtahadharisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa anatakiwa awe makini, kwani kijana wake Harmonize amekuwa akifanya poa sana na huenda anaweza akaja kumkalisha chini kwa miaka ya mbele. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia sio Watanzania tu ambao wamekuwa wakiona juhudi za mwanamuziki Harmonize, kwani mwanamuziki Harmonize juhudi zake zimeweza kuonekana hata nje ya nchi. Kwa sasa mwanamuziki Harmonize kazi zake za muziki zimekuwa zikifika mbali sana. Tumeendelea kushuhudia amekuwa akishika trending mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia jambo kubwa ambalo tumelipata this time ni kuwa mwanamuziki Harmonize amepata tuzo ya heshima kutoka huko Marekani. Hii ni tuzo ya YouTube ambayo wanapewa watu ambao wamefikisha vigezo fulani hivi, ndio ambao wanakuwa wamepewa. Siku ya jana mwanamuziki Harmonize ameamua kuonesha furaha yake baada ya kupokea tuzo ambayo imetoka YouTube. Hii ni tuzo ambayo amepongezwa Harmonize kwa kufikisha subscriber zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia katika picha hii Harmonize anaonekana kushoto ana tuzo ndogo na kulia ana tuzo kubwa. Hii tuzo ndogo alipewa baada tu ya kufikisha subscribe 100,000. Lakini pia hii tuzo kubwa amepewa siku za hivi karibuni baada ya kufikisha subscriber milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Hili ni jambo la kwanza ambalo Harmonize ameweza kulifanikisha ndani ya wiki hii. Lakini pia jambo jingine kubwa ambalo mwanamuziki Harmonize ameweza kulifanya ni baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Inaaminika kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akifanya poa sana kazi zake. Tunaona ameweza kufanya mambo mengi sana ambayo yamekuwa ni maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuleta Air Tanzania ambazo zimekuwa zikisaidia watu mbalimbali, lakini pia hakuwasahau wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wamekuwa wakihangaika na foleni za hapa na pale, wenyewe wamepewa flyover ambazo zipo Tazara. Hizi zimekuwa zikisaidia sana kupunguza foleni tofauti na mwanzo. Mwanamuziki Harmonize yeye ameona juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baada ya Harmonize kuweza kushuhudia mambo haya, ameona atakuwa ni mchoyo wa fadhila kama atashindwa kumsifia wazi wazi rais wake John Pombe Magufuli. Mwanamuziki Harmonize ameamua kukaa chini na kutunga wimbo ambao ni mahususi kwa ajili ya kuongea yale makubwa ambayo amekuwa akiyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wimbo wake mwanamuziki Harmonize amesikika akiongea mambo mengi sana ambayo alishawahi kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ameweza kuongea mambo mengi sana kwa watu ambao wamekuwa hawayaoni maendeleo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ametaka wao waweze kuona maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya Dr. John Pombe Magufuli kupitia wimbo ambao ameua, kupitia wimbo mahususi ambao mwanamuziki Harmonize ameamua kuuimba. Lakini pia baada ya Harmonize kuweza kumpongeza Rais John Pombe Magufuli kutokana na kazi zake na juhudi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, watu wengi wamekuja juu. Wengi wamekuwa wakimpongeza sana mwanamuziki Harmonize kwa kuweza kufanya jambo kubwa sana la kuona yale maendeleo ambayo yanafanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia nikukumbushe tu, Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza ambaye amefanikisha kumpongeza ama kumwambia waziwazi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hakuna msanii mwingine ambaye alikaa akafikiria akaona aweze kutunga wimbo kwa ajili ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wengi wamekuwa wakimpongeza rais wetu kwa njia ya mdomo ama kwa njia ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yeye mwanamuziki Harmonize kutokana na karama yake ya uimbaji ameamua akae chini na aweze kutunga wimbo mahususi ambao utakuwa ni kwa ajili ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia lengo lingine la wimbo huo ni kuwaonesha wale wote ambao hawayaoni maendeleo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo amekuwa akiyafanya, basi waweze kuyaona kupitia video ya wimbo ambao ameuachia mwanamuziki Harmonize. Wimbo huu umekuwa kama ni remix ya wimbo ya Kwangwaru, na mwanamuziki Harmonize alipoulizwa kwa nini alitumia biti ya wimbo wa Kwangwaru, kwa nini hakutengeneza biti mpya ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye aliweza kusema kuwa miongoni mwa nyimbo bora za mwanamuziki Harmonize, basi Kwangwaru imekuwa ni nyimbo bora namba 1, kwani imeweza kufikisha viewers zaidi ya milioni 46 kwenye mtandao wa YouTube. Hivyo basi akaona ili ujumbe uweze kumfikia mapema Rais mtukufu Dr. John Pombe Magufuli, akaamua atumie biti ya wimbo wa Kwangwaru. Wimbo huo kwa sasa umeshamfikia Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwani kupitia ukurasa huu tuliweza kuona ujumbe ambao unampongeza mwanamuziki Harmonize kwa kuweza kuona juhudi za Rais Magufuli. Lakini pia katika ukurasa huu wa Ikulu Tanzania wameweza kumshukuru mwanamuziki Harmonize kwa kutunga wimbo huo mahususi kwa ajili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kitu ambacho amekifanya mwanamuziki Harmonize, watu wengi walitamani kuona amekifanya Diamond Platnumz, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz hajaweza kukifanya, ameweza kufanya kijana wake ambaye ni Harmonize. Wengi wametaka kujua kwa nini Diamond Platnumz yeye hajahusika katika wimbo huo, lakini pia wengine wakasema Harmonize akishafanya jambo basi hilo jambo linakuwa limepitia katika mikono ya Diamond Platnumz. Kwa namna moja ama nyingine, Diamond Platnumz na yeye anahusika katika wimbo huu ambao mwanamuziki Harmonize ameuimba mahususi kwa ajili ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hili ni jambo jingine kubwa sana ambalo amelifanya mwanamuziki Harmonize kwa ajili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia ni kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwani inaaminika wimbo huu utakuwa ni wimbo wa kudumu ambao utaishi miaka mingi, kwani umekuwa ukimuongelea Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge. Na katika wimbo huu mwanamuziki Harmonize ameweza kugusia baadhi ya mambo ambayo ameyafanya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa wasanii, jambo ambalo lilimfurahisha sana Harmonize ni kile kitendo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kumwachia Papii Kocha pamoja na Nguva. Jambo hili aliweza kuliongea wazi wazi kupitia wimbo wake huo, lakini pia ameweza kuongea mambo mengi sana, mambo mengi, na wimbo huu umekuwa ni zawadi ambayo Harmonize ameamua kumpa Rais Dr. John Pombe Magufuli iwe kama zawadi yake. Yeye Harmonize amesema kuwa alikuwa hana zawadi nyingine ambayo anaweza akampatia Rais Dr. John Pombe Magufuli, bali akakaa chini na kufikiria, akaona yeye ana kipaji cha uimbaji na hiyo ni karama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Akaona kupitia kipaji chake cha mziki basi anatakiwa ampongeze Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kumpongeza huko kunaambatana na ujumbe mkubwa sana ambao amemwandikia Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kwa watu wote ambao hawaoni maendeleo ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, basi ameamua aachie video ya wimbo huo ili nao waweze kuona kupitia video hiyo. Na katika video hiyo kuna mambo ambayo yanaonekana ambayo yamefanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo Air Tanzania katika video hiyo zimeonekana, lakini pia lile daraja la flyover limeonekana pia. Mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya Rais Dr. John Pombe Magufuli yote yameonekana katika video hiyo ambayo ni mahususi ambayo ameiandaa mwanamuziki Harmonize. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulifanya mwanamuziki Harmonize, lakini na yeye Hilo jambo kubwa ambalo amelifanya limeambatana na tuzo kubwa ya heshima ambayo ameipata kutoka YouTube. Hii ni tuzo ambayo imetoka Marekani. Hivyo basi mwanamuziki Harmonize licha ya yeye kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini wakati huo huo ameweza kushare furaha yake nyingine ya kupata tuzo kubwa ya heshima. Unaambiwa kwa Afrika ni wasanii wanne pekee ambao wana tuzo hiyo. Namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Davido, namba 3 Yemi Alade na namba 4 ni Harmonize. Ni wasanii wanne tu Afrika ambao wana tuzo za YouTube ambazo zimefikisha subscriber zaidi ya milioni 1. Hiyo ndio tuzo ya heshima ambayo ameipata mwanamuziki Harmonize, lakini wakati huo huo na yeye ameamua kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mazuri yake ambayo amekuwa akiyafanya.